Hii ni Mtoro TV.
Na majonzi makubwa kwa ndugu zetu wa Gaza, hali ambayo wanaopitia. Lakini huzuni kubwa ni namna ambavyo ndugu zetu wa Gaza wamehadhilishwa, namna ambavyo ndugu zetu wa Gaza wametelekezwa, namna ambavyo ndugu zetu wa Gaza dunia nzima imeungana kuwaua. Yadhbahunahum min alwarid ila alwarid, wanawachinja mtu wa mwanzo mpaka mtu wa mwisho. Gaza inatukumbusha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, tendo la Bani Israil kunyamazia maovu, wakifanya watu maovu fulani, wengine wakawa hawakatazi na baadhi yao wakawa wanakataza. Wa qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Aya hii sote inatugusa sisi leo hii. Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, kwa nini mnawapatia mawaidha watu ambao hawasikii tena mawaidha, na muda si mrefu Allah subhanahu wa ta'ala atawaangamiza. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum, tunafanya hivi kutafuta udhuru siku ya kiyama kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Walaallahum yattaqun, yumkin huenda akapatikana watu ambao masikio yao yakaondoka kutu na taka wakaweza kuitikia ujumbe. Allah akatwambia falamma nasu ma dhukiru bihi, wale wafanyao maovu waliposahau walichokumbushwa, anjaina alladhina yanhauna ani sui, tuliwaokoa wale ambao walikuwa wakikataza maasi. Wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun, na tukawakamata mkamato wa adhabu wa kuangamiza makundi haya mawili, waliokuwa wakifanya maasi na walionyamazia maasi, wote wakaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Gaza yaangamizwa, Gaza yateketea, na umma wa Kiislamu uko kimya. Gaza inateketezwa na makundi manne. Watu wa kwanza ambao wanateketeza Gaza, Ahfadu Abi Righal, ni wajukuu wa Abi Righal. Twamjua nani Abu Righal? Mfalme wa Habasha Abraha. Mfalme wa Habash alipomtuma gavana wake Abraha wa Yaman aende akavunja Al-Kaaba. Abraha alikuwa hajui njia ya kupita wala hajui anzia wapi aishie wapi. Abraha akaondoka na msafara wake akitafuta Al-Kaaba akaivunje, akapotea njiani Abraha jangwani, hajui wapi apite wapi aende. Wanazungumza watu wa tarikh, alikaribia kufa kabisa Abraha, yeye na jeshi lake. Katika hali kama hiyo, Abraha amepotea njia, Abraha hana chakula, Abraha Hajua kwenda hawezi wala kurudi hawezi. Akatokea mtu mmoja anaitwa Abu Righal, akaambia ana adulluka ala tariq, nitakuonesha njia mpaka ufike Al-Kaaba ukaivunje. Abu Righal akaongozana na Abraha na jeshi la Abraha, wakenda mpaka akafika sehemu panaitwa Mughammas, Maka kabisa, ndani ya Maka. Abu Righal akafa pale. Huyu Abu Righal wajukuu zake ndio hawa watawala wa nchi za Kiislamu na Kiarabu, ndio hawa. Yahudi kama Yahudi hana uwezo wala hawezi kujaribu kuweza kuwachinja Waislamu ndani ya Gaza mwaka mzima. Anapata wapi hizo nguvu? Na Qur'ani ni ya haki na ni ya kweli. Allah ametuambia duribat alaihim dhilla wal maskana, ni watu duni dhalili wenye kupenda waishi umri wa miaka 1000 hata na zaidi. Mtu huyu ambaye anataka aishi miaka 1000 anapata wapi nguvu ya kumuua Muislamu mwaka mzima kama siki na Abu Righal? Hawa watawala wa Arabuni, biladi za Kiislamu, Masir, Saudia, Pakistan, Jordan, Iraq, Irani, Uturuki, hawa hum ahfadu Abi Righal alladhina yansuruna alyahuda, hawa ndio ambao wanawapatia nguvu Mayahudi ya kuweza kuwa Waislamu. Hawa watawala wa nchi za Kiarabu, wa nchi za Kiislamu, si za Kiarabu pekee, hawa ndio ambao wanawapa nguvu na jeuri na jasara ya Mayahudi kuweza kuwatekeleza, kuwateketeza Waislamu wa Gaza. Wamevunja mji wote, wamedamirisha kila kitu, wameharibu miundombinu, wamechinja wanawake, wamechinja watoto, wamevunja shule, wamevunja misikiti, wameharibu visima, wamefanya kitu ambacho hata Ibilisi huenda asiweze kufanya, wamefanya. Lakini kwa msaada wa nani? Ni msaada wa watawala wa Arabuni. Naam, tunajua Amerika bila shaka na nchi za magharibi ndio vinara wenye kuwafadhili Mayahudi, lakini hawana uwezo. Si Amerika, si Uingereza, si Ufaransa ana uwezo akavamia mji wa Waislamu akafanikiwa, kama hakupata munafikuna al-umala, watu ambao watamsaidia na kurahisisha kazi ya kuwa Waislamu katika miji ya umma wa Kiislamu. Hawa ndio ambao wamewezesha Mayahudi kuweza kuwa Waislamu mwaka mmoja na mwezi mmoja. Watawala hawa babu zao ndio waliovunja dola ya Kiislamu khilafa. Watawala hawa babu zao ndio walioshirikiana na Mwingereza wakaangusha khilafa Uthmania ya mwisho. Hawa ni wajukuu na vitukuu, wanatekeleza mikataba walioingia babu zao mpaka leo. Hivyo alioweka wao hawa watawala Arabuni nchi za Kiislamu ndiye huyu huyu ambaye aliweka utawala wa Israeli, ambao kihakika utawala huu si utawala bali ni kambi ya jeshi tu ile. Israeli ni jeshi lenye kumiliki serikali, lakini nchi zingine huwa ni nchi zenye kumiliki jeshi. Ile ni kambi ya jeshi, lakini ni kambi ya jeshi lau kama sikupatikana hawa wajukuu wa Abi Righal, ni ndani ya sekunde chache Israel inaweza ikafutwa katika uso wa dunia. Lakini hawa ndio ambao wanawapa nguvu na kuwalinda wajukuu wa Abi Righal. Na namba mbili ambaye anawapa nguvu, namba mbili mtashtuka, lakini ndio ukweli, ni ulama usalatin, shuyukhu salatin, mashekhe wa kiserikali, mashekhe wa watawala, ulama ambao ba'u akhiratahum lidunya ghairihim, Wameuza akhera yao, akhera yao wameiuza kwa kutengeneza dunia ya wafalme, dunia ya watawala. Lau shuyukhul umma, maulama wa umma watasimama kwa kauli moja, alhamdulillah, bado umma wa Kiislamu unawategea masikio mashehe. Shekhe hata awe mlevi bado umma anamsikiliza. Shekhe hata afumaniwe kila wiki bado umma unamsikiliza. Hawa lau kama watasimama wakafanya kazi aliyofanya Izzu bin Abdissalam alimu, wakafanya kazi aliyofanya Ibn Taymiyyah, aliwaambia watawala akam illa mtansuru ahla shami, msipanusuru watu wa Sham. Ibn Taymiyyah huyu, kuna watu wananukuu siku na mchana. Ibn Taymiyyah ndiye aliyesema kwamba kuambia watawala illa mtansuru ahla sham la khala'nakum, ikiwa hamtopeleka jeshi kuwanusuru watu wa Sham walipovamiwa na Mongol. Akatangaza Ibn Taymiyyah, tutakuvueni utawala na tutaweka watawala wengine, mtakuwa hamfai. Vipi leo hii umma wa Kiislamu unachinjwa mwaka mzima, watu wanapiga kelele, watu wanakufa, fala mujibu, hakuna mbele jibu. Je, tutasalimika? Namba tatu ni sisi umma wa Kiislamu. Sisi umma wa Kiislamu tumesibiwa na ugonjwa, hatupendi kuelezewa na kukanywa na kupewa maagizo ya kwenda kutekeleza Uislamu. Tunapenda mawaidha poa, mawaidha ya vichekesho, mawaidha ya visa, mawaidha ambayo la yusmin wala yughni, haya nenepeshi wala kukata kiu kwa umma wa Kiislamu. La umma wa Kiislamu utafahamu nafasi yao, nafasi ya ar-ra'yul am, public opinion, nguvu ya umma inaweza ikawageuza mashehe wakaacha mawaidha vichekesho, wakaacha mawaidha kutetea watawala, wakaacha mawaidha ya kupotezana muda kutafuta fimbo ya Nabii Musa ilikuwa rangi gani, ilikuwa na urefu gani, ilitengenezwa kwa mti gani, fimbo ya Nabii Musa iliishi kwa umri wa miaka mingapi. Visa kama hivi vitapotea katika umma wa Kiislamu. Mashehe wangelizungumza mawaidha ya kuamsha umma wa Kiislamu, mashehe wangelifanya darsa za kuamsha umma wa Kiislamu, maulama wangenyanyuka na umma ungenyanyuka. Majeshi ambayo namba 4 umma wa Kiislamu wangefahamu wajibu wao, wangelikumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaambia Waislamu, inna dima'akum amwalakum a'radakum haramun alaikum, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hakika damu zenu nyinyi Waislamu na mali zenu na heshima zenu haramun alaikum, ni haramu kwenu nyinyi. Haramu kumwaga damu Muislamu, haramu kuvunja heshima ya Muislamu, haramu kuharibu mali ya umma wa Uislamu. Leo wapi majeshi katika umma wa Kiislamu wapo malaki kama si mamilioni, hawana zaidi ya kusubiri maagizo ya watawala wao waweze kutekeleza maagizo ambayo yanamkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala, maagizo ambayo yanaangamiza umma wa Kiislamu. Lao mashehe watasimama na umma utasimama, basi hawa majeshi ambayo tunawapiga kelele katika umma wa Kiislamu wangelisikia wito wetu na wangewanusuru watu wa Gaza. Hivyo siku ya Kiyama tufahamu, maadhiratan ila rabbikum wa la'allakum tattaqun. Kila mmoja andaye swali, kila mmoja andaye jibu, amechukua hatua gani katika kuhakikisha ananusuru ndugu zetu wa Gaza, hata kwa rai, hata kwa kuzungumza, hata kwa dua, hata kwa kuumia. Leo dunia ni kijiji, jambo likifanyika hapa, tunafanya leo hapa sisi Hizb ut Tahrir hapa, dunia nzima itaona na wanajeshi wataona katika miji ya Kiislamu kwamba ni kweli umma wa Kiislamu unaagiza, unatoa amri, unatoa ombi, unatoa pendekezo, unasisitiza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya umma wa Kiislamu. Watu wa Gaza lazima wapate nusura. Na katika tafsiri ya takwa tusizoee tafsiri ile, tafsiri nyembamba, tafsiri nyembamba ya kwamba takwa ipo kwenye kusoma Qur'ani tu na kufunga tu na kutoa zakaa tu, tukasahau katika takwa Ni kuwanusuru umma wa Kiislamu. Allah akatuambia walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun, kwenye kulipa kisasi enyi Waislamu mtapata maisha na uhai, la'allakum tattaqun. Kuna takwa hapa. Waislamu wa Gaza wanauliwa, nani kulipa kisasi? Na kulipa kisasi kuna takwa. Ukishiriki wewe kwa njia moja au nyingine, ukaomba dua, ukalia, ukaumia katika nafsi yako, ukapiga kelele, watu wa Gaza akapata nusra. Wewe ni mcha Mungu, anta taqiyu naqiyu, wewe ni mcha Mungu, kwa sababu Allah ametuthibitisha wazi kwamba takwa tu si kwenye kusali wala si kwenye kufunga. Katika somo akasema vile vile la'allakum tattaqun, mnafunga mweze mpate kuacha Mungu, lakini pia kulipa kisasi. Waislamu, na kuulizeni swali, billahi alaikum, kuna kisasi kizuri kama kulipa kwa Mayahudi? Kuna kisasi bora kama kulipa kwa Mayahudi ambao wameua manabii? Kuna kisasi kizuri kama kulipa kwa Mayahudi ambao walifanya mpango na mikakati kumuua Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Someni tarikhi, someni tarikhi, karau tarikha, tarikhu Bani Nadir, walikula njama wakataka kumuua Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Someni Huyay ibn Akhtab, Sulam ibn Mushkam, Ka'b ibn Ashraf, hawa walikuwa ni Mayahudi ambao walikula njama kutaka kumuua Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah akamnusuru nabii huyo akasalimika. Kuna raha ya aina gani na fadhila za aina gani kuweza wewe kuwa sehemu ya kutoa kauli, sehemu ya kuomba dua, sehemu ya kusikitika, ikapatikana nusura kwa Waislamu wa Gaza, utakuwa na fadhila kiasi gani? Naam, tuko mbali. Asa an yuhiya ilaika shaitan fawaswasa fi nafsika man anta wa qadiyati Gaza. We nani? Upo chochoroni mwa dunia, we nani na kadhia ya Gaza? La, la, kadhia ya Gaza ni yako na inakuhusu. Na leo unaweza kufanya jambo ikaleta athari mpaka Gaza, leo hapo ulipo. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Kufanya dawa, kuomba dua, kuhamasisha umma watu wa Gaza wapate nusura ni sehemu katika ibada yako wewe, ni wajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man asbaha wa hammuhu dunya wa lam yahtamma bi umuri almuslimina falaysa minna, atakayepambukiwa na asubuhi akawa anashughulika na tumbo lake tu, anashughulika na dunia yake tu, asishughulike na habari za Waislamu, falaisa minna, si katika sisi mtu huyo. Ajiulize katika watu aina gani, yeye ni katika kaumu gani? Ikiwa mtume anakuvua sallallahu alaihi wasallam, wewe si kaumu yake. Gaza inaungua na imeshaungua. Wa min huna nunadi juyusha almuslimin fi biladi almuslimin, ya juyusha almuslimin, ya juyusha almuslimin, unsuru ikhwanakum ajilan ghaira ajil, nunadikum min ba'idi min huna tafaulan waqtidaan binabiyillahi Ibrahim lamma adhana fi nnasi bilhajji wa huwa wahidun farid faballagha Allahu nidaahu ila alalam. Nunadikum ayyuha juyush almuslimin hubbu wansuru ikhwanakum fi Gaza. Ya juyush almuslimin antum baina khiyaraini imma an yahtazza arshu rrahmani bimautikum idha nasartum ikhwanakum fi Gaza, wa imma an yafraha wa yarqusa ash-shaytanu bimautikum farhan idha lam tansuru ikhwanakum fi Gaza. Ayuha juyush almuslimin fi biladi almuslimin, ala tasilu ilaykum ahatul ummahati wa sarakhatu nisai wa aninu shuyukh an tansuruhum wa tu'azziruhum Ayuha juyush almuslimin fi biladi almuslimin, uhadhirukum billah, uhadhirukum billahi, i'lamu annakum mas'uluna amama Allahi yawma alqiyama wala mafarra lakum yawma alqiyama. Tandamuna hina taqifuna amama rabbikum, tandamuna hina tusaluna amama rabbil alamin, walan tastati'u ijabatan. Amma hukamukum fahum ahfadu abi righal, fahum ahfadu abi righal, la yasma'una wala yarawna illa ma yu'marun min qibal Amrika, illa ma yu'marun min qibal al-gharb al-kafir al-haqid. Ittaqullaha ya juyush al-muslimin, hubbu hadhihi la fursatun adhima yashtaqu ilayha kullu taqiyyin naqiy. Hubbu ayuha juyush al-muslimin litanalu manzilata Sa'd ibn Mu'adh. Hubbu litanalu manzilata Sa'd ibn Mu'adh. Alam tasma'u anna mauta Sa'd ibn Mu'adh ihtazza 'arshu ar-rahman bimautihi? Aina antum? Wa hadhihi al-fursatan, hadhihi fursa alaykum biha ya juyush al-muslimin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamid Majid. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. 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 Allahumma ansurhum nasran mubina. Allahumma ansurhum nasran mubina. Ya nasir al-madhlumin, ya nasir al-madhlumin, ya nasir al-madhlumin. Allahumma ahlik kulla man a'ana adh-dhalimin. Allahumma dammir kulla man a'ana adh-dhalimin. Allahumma ahlik kulla man kana sakitan fi ahlina fi Gaza. Uqtuluhum barada, uqtuluhum barada, wala tubqi min ahada birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimus sala yarhamukumullah.
Hii ni Mtoro TV.